Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia agiza mita za kisasa za maji haraka, akerwa malalamiko ya Ankara, afurahia maji kuwa bwerere. Mchengerwa awachongea madisi, asema atampa orodha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. JK akoshwa wahitimu wanawake UDSM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mahojiano maalum, Balozi Seif asifu maridhiano kulinda amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TTB yashinda tuzo vivutio vya utalii Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika FAO kuisaidia Tanzania kukuza kilimo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hatima ongezeko la nauli kujulikana leo, habari katika ukurasa wa 3. Mfanyakazi kiwanda cha sukari auawa kwa risasi, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chozi la waziri laibua CCM, ni baada ya kulia hadharani akidai kuhujumiwa. CCM yasema haina taarifa na hujuma kama ni miradi inatekelezwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika polisi wa mdaka anayedaiwa kuzaa na bintiye Pwani. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni ni usemi unaoakisi tukio la baba kudaiwa kumgeuza mwanawe wa kumzaa kuwa mke wa pili na kuzaa naye watoto watatu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia, vifaa vya miradi visichelewe bandarini, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kunguni wavamia mabweni UDOM Dodoma. Wanafunzi wa chuo kikuu Dodoma UDOM wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kutokana na uwepo wa wadudu aina ya kunguni kwenye mabweni. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utakatifu wa Jerusalem ulivyo kikwazo kwa amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yathibitisha kulipa fidia shilingi bilioni 75 kwa mwekezaji, habari katika ukurasa wa 6. Mahakama yaibana polisi kwa kukaa na watuhumiwa siku 18, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kijijini Mbezi Beach, eneo hatari jijini Dar, biashara haramu za dawa za kulevya, bangi, pombe haramu, ngono za nipe nikupe, sehemu ya maisha ya kawaida, mazito yaanikwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia ataka matokeo ruzuku kwa wakulima, habari katika ukurasa wa 4. Siri ya Byabato kutokwa machozi Bukoba hadharani, habari katika ukurasa wa 4. CRDB yaingiza dola milioni 150 kuwakopesha wateja wakubwa, habari katika ukurasa wa 7. Iran yaonya vikali mzozo wa Israel Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika gari la kubeba sumu lapata ajali Kahama, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni LATRA yaonya wamiliki wa mabasi kupandisha nauli, habari katika ukurasa wa pili. Manispaa ya Temeke kumchukulia hatua katibu mkuu CWT, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Israel yakubali kuwasilishwa msaada Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia akerwa ucheleweshaji mizigo bandarini, aziagiza mamlaka husika kujipanga kuepusha kazi kudorola, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yailipa fidia bilioni 76 kampuni ya madini, habari katika ukurasa wa 2. Kituo cha afya cha bomoka kabla hakijaanza kazi, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Neymar atetewa Brazil, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga kutumia mechi ya Simba kuimaliza Al Ahly, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia azishukia mamlaka ni zile zinazohusika na uagizaji wa vifaa vya miradi mbalimbali kutoka nje ya nchi, ahimiza umakini wa utekelezaji wa miradi ya serikali, atoa maelekezo ya fedha zinazobaki, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rungu kwa wamiliki wa daladala mabasi ni wale watakaobainika kupandisha nauli kiholela, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika taasisi ya saratani ya mshukuru Rais Samia kuimarisha huduma, habari katika ukurasa wa 8. Mary Chatanda wapa somo wanachama UWT, habari katika ukurasa wa 10. Fursa tele sekta ya kilimo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri Mkuu asema FAO itaunga mkono juhudi za serikali za ASMT SMZ. Lakini pia gazeti hili limeandika kasi ya Rais Dr. Mwinyi yaikosha CCM Zanzibar, habari katika ukurasa wa 9. Serikali yataja mkakati mpya kukabili mabadiliko tabia nchi, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia kufungua mkutano tume haki za binadamu Afrika, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mama Mariam, ZMBF itaendelea kusimamia ustawi wa wanawake, habari katika ukurasa wa 2. Chatanda ahimiza ushirikiano UWT, habari katika ukurasa wa 3. Wizara ya kuimarisha mfumo uagizaji dawa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Iran yaonya kuhusu mzozo wa Israel Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Viongozi wawe kigezo kufuata maadili DC, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka kasi usambazaji maji bilioni 24.47 kutoa maji ziwa Victoria, azungumzia neema nishati ya umeme, habari katika ukurasa wa 2. Kikwete afurahishwa na uwezo wa wanawake UDSM, habari katika ukurasa wa 4. FAO kumuunga mkono Samia mikakati ya kilimo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wakimuona Rais Samia wanayeyuka kama barafu, habari katika ukurasa wa 12. Miaka mitatu ya Dr. Mwinyi yaweka historia Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia tuache kuagiza mbegu kutoka nje, awaagiza wakala wa mbegu nchini ASA kuzalisha mbegu zenye ubora kwa bei nafuu, awataka kujidhatiti kuzalisha mbegu za mazao yote hapa nchini, aweka jiwe la msingi ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA wilayani Igunga, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Slaa, mkoa wa Singida umetekeleza vyema maamuzi ya baraza la mawaziri, habari katika ukurasa wa 2. Rais Biden atembelea Israel na Jordan kuzungumzia hali ya vita, habari katika ukurasa wa 3. Kunguni wazua gumzo UDOM, wanafunzi wateseka, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumatano leo. Gazeti Mwanahabari linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni full mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo Al Ahly waweseka da, mambo ya moto, habari katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 14. Mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars ni mali ya nani? Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha chipukizi aanza mikwara Mtibwa waitaka mechi Kagera, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tajiri wa timu yako unamjua, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika bosi mpya Man U kumbeba fundi wa kusajili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Bundesliga Ijumaa ni Dortmund versus Werder Bremen, mchezo utapigwa saa 3:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Championi Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waarabu hawachoki, mastaa wajazwa noti mapema, vigogo wakubaliana sasa kazi kwao, AS Vita wamuongezea nguvu Robertinho, Ayuel Ahli. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi aizidi ujanja Azam FC, habari katika kurasa za ndani. Ronaldo ameshindikana huyu, pigo Azam FC kiungo fundi aikosa Yanga Sports Club. Hapa ndipo ulipo ujanja wa Maxi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika vigogo wa soka kutoa daa leo, serikali yaionya TFF kuhusu Stars, Mwakinyo aporomoka ubora wa ndondi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Johari azindua tamthilia ya lawama, habari katika ukurasa wa 21. Samia awapongeza JB Fina, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga kuitumia mechi ya Simba kuimaliza Al Ahly, Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dayari zao, habari katika ukurasa wa 23. Mkataba mnono Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kwa Mkapa 99%, kocha hafikirii Messi kustaafu, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo wameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe, michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma limeandika njia panda Manula kuivaa Al Ahly, habari katika kurasa za ndani. Kagere Kazadi wakalia kutikavu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika Azam yaisukia mpango kazi Yanga, Ronaldo apiga mbili Ureno ikiwa 5-0, bondia akimbizwa hospitali damu ikivuja ubongo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Spoti Tanzania Leo Jumatano leo. Ninalo gazeti Mwanahabari ukurasa wake nyuma, habari za michezo, limeandika kocha Yanga Sports Club awatolea uvivu wachezaji wake, uwanja wa Mkapa sasa wakamilika kwa 99%, kipa Moroko ajadiliwa Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.